Shauri namba 17740 la mwaka 2024 linalowakabili washtakiwa tisa wa mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat miaka 2.5 litatajwa tena Agasti 9 mwaka huu na kwamba taratibu za kupeleka shauri hilo hazijakamilika. Ikumbukwe kuwa mtoto Asimwe aliibwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu majira ya saa 1 jioni baada ya mama wa mtoto huyo kukabwa na kupokonywa mtoto huyo na hatimaye kupatikana Juni 17 akiwa ameuawa kisha kuchukuliwa baadhi ya viungo vyake vya mwili katika kata hiyo ya Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Kagera Elipokea Yona, wakili wa serikali Eliki Mabagala amewataja washtakiwa hao kuwa ni mshtakiwa namba 1 Elipidius Rwegoshora na wenzake ambao ni Novat Venant, Nurduni Hamadi, Ramadhani Celestini, Rweyangira Alphonse, Dastani Buchadi, Fwasiu Athumani, Gosbert Alikadi na Desderi Evangelisti, na kusema kuwa ameomba hakimu wa kesi hiyo kupanga tarehe nyingine ili kusubiri ukamilishaji wa mwenendo wa kesi hiyo kupelekwa katika Mahakama Kuu, na kusema kuwa mshtakiwa namba 1 ambaye ni Elipidius Rwegoshora amepata wakili mtetezi Mathias Rweyemamu na kusema kuwa hana pingamizi na ombi la kupangwa kwa tarehe nyingine. Hakimu Elipokea ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 9 mwaka huu ambapo Juni 28 mwaka huu washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza.